Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi Maidatul Ilmi. Ni wasaa tunajumuika pamoja nawe kukujuza yale yanayohusiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunazungumzia ama tunaendelea kuzungumzia baadhi ya shubha ambazo wanazieneza wale wasiowapenda masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ili mradi tu wastawishe mizizi ya fitna kwa Waislamu. Hivyo tunachukua fursa hii kuzitaja hizo shubha pamoja na kuzitolea majibu ili utambue kwamba masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni wema kama wanafunzi, lakini walikuwa ni wema kama walimu wetu. Mimi nisikumalizie muda, nimkaribishe Sheikh Yahya Mrisho ambaye atakuwa nawe siku ya leo na atazungumzia shubha moja pamoja na kuitolea majibu kuntu kabisa. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa fadhila zake kutuwezesha kuhudhuria na kukitazama na kukisikiliza kipindi hiki cha Meza ya Kielimu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime malipo yake. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, leo biidhnillahi nimewaandalia shubha moja ambayo inazungumzwa sana na mapote yaliyopotea. Miongoni mwa shubha hii ni kwamba kuna pote ambalo linadai kwamba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alimdhulumu Fatima mirathi yake. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki aliacha mali. Sasa Abu Bakar radhiyallahu anhu, kwa sababu ni khalifa wa Waislamu, akamdhulumu Fatima mirathi yake. Kuna pote miongoni mwa pote wanadai hilo, tuhuma ambayo ni kubwa ambayo ametwikwa khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhalama Abu Bakrin Fatimata fi mirathiha, Abu Bakrin amemdhulumu Fatima katika mirathi yake. Yaqulun, wanasema hili pote, baada wafati nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaat Fatima ila Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu tatlubu mirathaha min an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Wanasema kwamba alipofariki tu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Fatima alikuja kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu akihitaji mirathi yake. Falam yu'tiha Abu Bakar haqqaha, lakini cha kushangaza ni kwamba Abu Bakar hakumpa Fatima haki yake. Kwa mantiki hiyo, kwa haraka haraka poti hili likasema Abu Bakar kamdhulumu Fatima mirathi yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayemkatia ndugu yake mirathi yake, basi harufu ya pepo hatoiona. Kwa mantiki hiyo, poti hili likadai ya kwamba kwa kadhia hii Abu Bakar radhiallahu anhu ya kumnyima Fatima mirathi yake, basi itakuwa Abu Bakar ni mtu wa motoni. Lakini pamoja na yote hayo, kundi hili potovu ambalo linadai ya kwamba Abu Bakar kamdhulumu Fatima mirathi yake, wakatofautiana katika swala zima la hiyo mirathi. Kuna ambao wanasema kwamba mirathi hiyo ilikuwa ni ardhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipata baada ya kupambana na Mayahudi wa Khaybar, ikawa ni haki yake na ikaimiliki yeye. Kwa mantiki hiyo basi inakuwa ni mirathi kwa Fatima. Kundi la pili katika makundi haya potovu wakasema kwamba mali hiyo au ardhi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sio mirathi, bali ilikuwa ni hiba. Hiba ni kitu ambacho mtu unakitoa kabla hujafa. Kwa mantiki hiyo basi, kundi hili potovu wameikhtilafiana katika kauli zote hizo mbili. Kuna kundi linasema kwamba ile ni mirathi, baada ya kufa Mtume sallam anatakiwa Fatima arithi, lakini Abubakar kamdhulumu. Kuna kundi ambalo linasema kwamba ile ilikuwa ni zawadi au ni mali tu ambayo Mtume sallam alitoa ndani ya uhai wake kumpa Fatima radhiyallahu anha. Ndugu zangu katika imani, hii ardhi ya Fadak ni kweli ni ardhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini je, ardhi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa Fatima ikawa kama ni hadia au kama ni hiba, au Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha ili iwe mirathi? Hadithi iliyo sahihi, ndugu zangu katika imani, ya kadhia hiyo imethibiti ya kwamba Mtume Abubakar radhiallahu anhu katika ukhalifa wake alijiwa na Fatima radhiallahu anha tatlubu minhu irthaha, akiwa anahitajia mirathi yake minan nabii sallallahu alaihi wasallam fi Fadak, ardhi ambayo aliipata Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Khaybar, ambayo ni kipande cha ardhi. Faqala Abu Bakar laha, Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia Fatima baada ya kumjia na kuhitaji hiyo haki, akamwambia inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi siku moja nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna la nurathu, hakika sisi mitume huwa haturithiwi, ma taraknahu sadaqa, kile tulichokiacha ni sadaka. Rawahu Muslim, hadithi hii mpokea Imamu Muslim. Fatima radhiallahu anha, kwa jinsi uelewa wake ni kwamba kila mtu anapofariki au mzazi anapofariki ni lazima kwa watoto kurithi. Sasa kutokana na fikra hizo na elimu hiyo, ikabidi amfuate Abubakar kwa ajili ya kudai hicho kipande cha ardhi alichokiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini majibu aliyopata ni kwamba Abubakar radhiallahu anhu anamwambia, sisi tumemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mitume hawarithiwi, kile wanachokiacha au wanavyoviacha mitume huwa ni sadaka. Kuna riwaya nyingine inasema wama taraknahu sadaqa. Hii riwaya imepokewa na Bukhari. Na kuna riwaya nyingine Abubakar akielezea na maswahaba wengine anasema inna ma'ashara al-anbiya la nurath, hakika sisi kongamano au kundi la manabii haturithiwi. Hadithi hii imepokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Kuna vile vile riwaya nyingine kutoka katika kitabu Musnad Imam Ahmad juzu ya 3 ukurasa wa 225, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ma'ashara al-anbiya la nurath, hakika sisi kongamano la manabii haturithiwi. Kutokana na riwaya zote hizi, kutokana na maneno yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya, ikabidi Fatima kiubinadamu kama riwaya zingine zinavyosema akakasirika. Ghadibat Fatima ala Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Fatima kutokana na maumbile ya kibinadamu na jinsi uelewa wake alivyoelewa, ikabidi akasirike kumkasirikia Abu Bakar radhiyallahu anhu. Na kwa nini labda alikasirika? Kwa sababu tunaona ya kwamba mtu amekwenda kudai mirathi na isitoshe kaambiwa nimemsikia Mtume, kwa maana nyingine nimemsikia baba yako akisema kwamba sisi kongamano la manabii haturithiwi, kile ambacho tutakachokuwa nacho baada ya kufa kwetu huwa tunakifanya ni sadaka. Sasa kitu gani kilichomfanya Fatima radhiallahu anha akasirike, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba baba yake ambaye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake, bal huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi ambao anautamka. Sasa ilikuwaje akasirike Fatima kumkasirikia Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu? Ndugu zangu, Wasikilizaji na watazamaji, hizi aya na hadithi kila mmoja ana ufahamu wake na kila mmoja ana uelewa wake. Unaweza ukakuta baadhi ya maswahaba wakafahamu hivi na ukamkuta sahaba mwingine akafahamu tofauti. Kwa hiyo utakuta hapa Fatima radhiallahu anha alifahamu tofauti na alikamfahamu Abubakar tofauti. Alifahamu vipi? Maulama wanasema sababu za kukasirika Fatima radhiallahu anha, rubbama tad'i annahu akhta fi fahmihi wa hiya istadallat bil umumi fi qawlihi ta'ala yusikumullahu fi auladikum. Fatima radhiallahu anha, maulama wanasema huenda Fatima alidai kuwa Abubakar amekosea katika kufahamu ufahamu wake, na vile vile akhtaa fi simaihi, inaweza kuwa pia Abubakar alikosea katika kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na mantiki hiyo basi ndiyo maana Fatima akakasirika. Na vile vile Fatima alikasirika kwa sababu alikuwa anayo aya ambayo anaona kwake ndiyo hoja, kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahusieni kuhusu watoto wenu katika swala la mirathi. Endapo mtu amefariki na ana watoto wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa nasaha na maangalizo na maelekezo. Iweje? Kwamba endapo mtu atafariki na ana watoto wake wa kiume na wa kike, lidhakari mithlu hadhil unthayain, basi mwanaume atapata mara mbili ya wanawake. Fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha, na kama wanawake watakuwa ni wengi zaidi ya wawili au wawili na kuendelea, watapata thuluthi mbili mimma taraka, katika kile ambacho marehemu amekiacha. Wa in kanat wahida falaha nisfu, na kama mwanamke atakuwa ni mmoja, basi atapata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu au maiti, ile mali aliyoacha, basi mwanamke akiwa ni mmoja, basi itabidi apate hiyo nusu. Kwa hiyo Fatima kutokana na maelekezo haya ya Qur'an akaona anastahiki na yeye ana haki, kwa sababu yupo na ni mtoto wa kike, kuna mali ambayo anatakiwa irithi ambaye ni nusu katika ile mali aliyoacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hoja na inaingia akilini kwa uelewa alioelewa Fatima radhiallahu anha. Lakini ilikuwaje aya hii ipo na Abubakar radhiallahu anhu yupo na anaifahamu hii aya, kisha amwambie kwamba nimemsikia Mtume akisema mitume hawarithiwi? Fa ahlu sunna wal jamaa fi hadhihi almas'ala la yabhathuna an udhri li Abi Bakr wa innama yabhathuna an udhri li Fatima. Katika mas'ala haya ahlu sunna wal jamaa wao katika mas'ala haya hawampi udhuru au wanachukua udhuru kwa Fatima peke yake, lakini kwa Abubakar hawampi udhuru. Kwa maana ya kwamba Abubakar jinsi alivyokwenda ameenda sahihi, lakini mtu ambaye anachukuliwa udhuru kwa kukosea ni Fatima radhiallahu anha. Kwa nini hivyo Ahlusunna wal Jamaa mnasema hivyo? Liannahum yarauna, kwa sababu Ahlusunna wanaona ya kwamba anna Aba Bakrin yastadillu bihadithin sami'ahu minan nabii sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni kwamba Abubakar alivyomwambia Fatima kwamba mitume hawarithiwi na huna mirathi, ameleta dalili kupitia hadithi aliyoisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sio Abubakar radhiallahu anhu peke yake ndiyo ameisikia hadithi hiyo, bal rawahu huwa wa Uthman wa Umar wa Ali wa Abbas. Hawa wote masahaba kama watano hivi wamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hizi kwamba mitume hawarithiwi, kile walichokiacha ni sadaka. Kullu haula rawa alhadith an nabii sallallahu alaihi wasallam inna la nurath ma taraknahu sadaqa. Masahaba wote hawa wakubwa, akiwepo Ali bin Abi Talib, akiwepo na Abbas, wote wamepokea hadithi hizi kwamba sisi kongamano la manabii au kikundi cha manabii haturithiwi, kile ambacho tunachokiacha huwa ni sadaka.
Lidhalika anna ahla sunna wal jamaa la yarawna anna Aba Bakr huna qad akhta fi haqqi Fatima. Kwa mantiki hiyo basi, Ahlu sunna wal jamaa hawaoni kwamba Abu Bakar alikosea katika masala haya, katika kumnyima haki Fatima radhiyallahu anha. Na wakazungumzia pia kuhusu kukasirika kwa Fatima. Maana mtu amekwenda kudai haki yake akanyimwa, kisha akakasirika, hamuoni ya kwamba huko kunampelekea Abu Bakar kuwa mahali pabaya? Hili pote likawa linadai hivyo, maana wana hadithi zao za kutunga, atakayemuudhi Fatima amemuudhi Mtume, na atakayemuudhi Mtume basi amemuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa mantiki hiyo basi, Abu Bakar kamuudhi Mtume, kisha kama amemuudhi Mtume, kamuudhi kwanza Fatima, na atakayemuudhi Fatima amemuudhi Mtume, na atakayemuudhi Mtume amemuudhi Mwenyezi Mungu, atakayemuudhi Mwenyezi Mungu ni mtu wa motoni. Hii ndio silsila ya ile kundi potovu ambalo linavyodai. Lakini Ahlu Sunna wal Jamaa wakazungumzia kuhusu kukasirika kwa Fatima radhiallahu anha. Waqalu ghadibat Fatima ala Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Wakasema kipengele kinachohusu Fatima kumkasirikia Abu Bakar radhiallahu anhu, fanaqulu la yadhurru Aba Bakrin idha ghadibat alayhi Fatima. Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema haidhuru kitu, haimdhuru Abu Bakar kwa kule kukasirikiwa na Fatima. Kwa nini wanasema Ahlu Sunna namna hiyo? Kwanza ifahamike kabla sijaendelea kwamba kukasirikiana katika baadhi ya mambo ni katika maumbile. Inawezekana mtu yoyote akamkasirikia mtu ila kwa kumfahamu vibaya au kumuelewa vibaya au kwa sababu ambayo anaifahamu yeye. Kwa hiyo isionekane ya kwamba kukasirika kwa Fatima labda ni jambo la ajabu sana. Masahaba walikasirikiana wao kwa wao, masahaba katika Ahlul Bait walikasirikiana, na hoja zipo na riwaya zipo, lakini hilo lisiwashangaze. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wakazungumzia swala la kumkasirikia Fatima, kumkasirikia Abubakar, wakasema la yadhurru Aba Bakarin idha ghadibat alayhi Fatima, haitomdhuru chochote Abubakar kwa kule kukasirikiwa na Fatima. Limadha? Kwa nini haimdhuru Abubakar radhiallahu anhu? In kana Allahu qad radhiya anhu faqad qala Allahu ta'ala, kwani hakika kama Allah subhanahu wa ta'ala ameshamridhia Abubakar radhiallahu anhu pale aliposema laqad radiya Allahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini wale ambao walikupa bai'a chini ya mti. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, hakika Allah amewaridhia wale waumini waliomchagua mtume, waliompa bai'a mtume chini ya ule mti. Fa'alima ma fi qulubihim, na Allah subhanahu wa ta'ala akayajua yale yaliyo katika mioyo yao katika ukweli na uadilifu. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu juu yao. Hali kama hii, maulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema kukasirika kwa Fatima hakutomdhuru chochote Abu Bakar, hakumdhuru chochote kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshamridhia Abu Bakar radhiallahu anhu. Na katika kile kikundi ambacho kilikuwa tahta shajara, pale chini ya ule mti, na kumpa bai'a na kumchagua Mtume sallam na kumuunga mkono Mtume sallam, kana awwaluhum Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Tena maulama anasema Abu Bakar kana ra'sul mu'minin, Abu Bakar ndio alikuwa kichwa cha waumini, alikuwa ndio kiongozi wao katika ile bai'a chini ya ule mti. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa bai'a hiyo akawaridhia. Hakuna aya iliyokuja ikawa ni nasikh, imefuta aya hii. Lao ingekuja aya nyingine yenye kuthibitisha ya kwamba wale walioridhiwa chini ya mti waliompa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wote hawana maana tena. Ingekuja aya namna hiyo tungifuta aya hii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema amewaridhia wale waumini ambao walimchagua na kumuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono chini ya mti, wote amewaridhia. Kwa hiyo Abubakar radhiallahu anhu kukasirikiwa na Fatuma haidhuru, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala ameshamridhia. Poti hili potovu, ndugu zangu katika imani, wasikilizaji na watazamaji, hawajaishia kwa dalili hiyo peke yake. Waliendelea wakatafuta dalili na chochoro za kutetea misimamo yao kwamba mitume wanaweza kurithiwa tu, hakuna tatizo lolote. Wakatoa aya miongoni mwa aya katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza kwa kupitia ulimi wa Zakaria alayhi salam. Zakaria kama tunavyofahamu alikuwa ni mtu mzima, hakujaliwa mtoto, akawa na umri mkubwa sana, ikabidi amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto. Na katika dua yake kuna kipengele kinasema hivi: yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, na kuomba Allah unipe mtoto atakayenirithi mimi na kuwarithi watu wa Yaqub. Yani nipe mtoto mimi atakayenirithi mimi na kuwarithi watu wa Yaqub. Qalu huna athbata alwarathatu au athbataha maratan thaniya. Hivi ndivyo wakasema kwamba ili pote potovu, aya hii imethibitisha urithi wa mtoto kumrithi baba yake. Na vile vile wakasema katika aya nyingine, ya kwamba mirathi hiyo inabidi irithiwe kwa mtoto baada ya kufa baba yake. Wakasema kuna aya inasema wawaritha Suleiman Daud, na vile vile Suleiman akamrithi Daudi. Baada ya kusema maneno hayo na baada ya kunukuu aya hizo, wakasema huu ni ushahidi wa kutosha kuonesha ya kwamba mitume wanarithiwa. Kama mitume hawarithiwi, Zakaria asingemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto atakayemrithi na kuwarithi family au ndugu wa Nabii Allah Yaqub. Na kama vile vile mitume hawarithiwi, Mwenyezi Mungu asingesema wawaritha Suleimanu Daud na akamrithi Suleiman Daud. Na Suleiman tunafahamu ni mtoto wa Nabii Allah Daud. Hii ni shubwa miongoni mwa shubwa ya hili pote potovu. Fanaqul, Ahlusunna wal Jamaa wanasema maelezo yafuatayo katika kuradi hoja hiyo. Innahu la yaliqu birajulin salih an yas'ala Allahu ta'ala waladan hatta yarithahu almal faqat. Anasema kwamba Ahlusunna wanasema kwamba haifai au si vizuri au hailingani sawa mtu mwema kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto eti kwa lengo la kumrithi mali tu. Fakaifa yarda hadha an-nabiy karim, vipi anaridhia hili mtume mtukufu, wa huwa Zakaria, naye ni Zakaria, an yasala Allah waladan, amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto, kai yaritha malahu, ili arithi mali yake. Kwa kifupi, maulama wamekaa wakaangalia ni kitu kwamba hakiwezekani kwa mitume wa Mwenyezi Mungu akiwepo Zakaria kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala eti ampe mtoto kwa lengo la kumrithi mali yake. Walmashhuru anna Zakaria kana faqiran. Kwanza inavyofahamu katika historia na tarehe kwamba Mtume Zakaria alayhi salam alikuwa ni fakiri maskini, na sio kwa Zakaria peke yake, lakini muadhamul anbiya, wengi katika manabii walikuwa ni watu mafakiri, hawana pesa. Na katika kazi yake, kama mnakumbuka watazamaji na wasikilizaji, kana Zakaria ya'mal najjaran, alikuwa akifanya kazi ya useremala. Fa ayu malin inda Zakaria, sasa kutokana na kazi yake hiyo anaweza akapata mali wapi ya kuweza hata yatluba min Allah, ili amtake Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqahu warithan, ili amruzuku wa kumrithi. Kwa mantiki hiyo anataka kuambia kwamba kutokana na kazi na chumo aliyokuwa nalo Zakaria, alikuwa na chumo dogo sana kiasi ambacho hawezi kuwa na shauku Ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto eti wakuja kurithi mali. Bali al-asl fi anbiya illahi ta'ala annahum la yubqauna al-mal, lakini asli ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hawabakizi mali, bali yatasaddaquna bihi fi wujuhi alkhair, bali huwa wanatoa mali zile katika njia ya khair. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu watazamaji, tumeona ya kwamba hoja hii haingii akilini. Haingii akilini kwa sababu kazi yenyewe alikuwa anafanya Zakaria ni ufundi seremala, na tunajua vipato vya fundi seremala na kanuni yao kama inavyoelezwa hapa kwamba mitume hata chochote wanachobakia nacho huwa wanakitoa sadaka katika njia ya kheri. Tukiangalia katika aya ya pili ambayo wanasema wawaritha Suleiman Daud, na Suleiman alimrithi Daudi katika hoja zao hili pote potovu, tunasema ya kwamba vile vile haijawezekana au haikubaliki kwamba iwe hoja hii ni kwamba au aya hii inaonyesha kabisa kwamba Suleiman alimrithi Daudi mali. Tunaijibu vipi? Fakaifa la yarithuhu illa Suleiman, kwa nini amrithi au kwa nini wasimrithi watu wengine ila Suleiman peke yake amrithi Daudi? Kwa nini swali hili limekuja? Lianna Daud alayhi salam kana lahu mi'atu zawja, kwa sababu Daud alayhi salam alikuwa na wake 100 kama riwaya zinavyoeleza, wa 300 saria, na masuria 300, walahu kathiru min al-aulad, na ana watoto wengi wengi sana. Sasa kwa nini isemekane tu wawaritha Suleiman Daud, akamrithi Suleiman Daudi? Ina maana watoto wengine hawana haki ya kumrithi baba yao, au wake hawana haki ya kumrithi mume wao? Kutokana na hoja kama hiyo, inaonekana haraka haraka kwanza ni hoja ambayo iko nje ya akili na vile vile haingii katika sheria. Ndugu zangu katika imani, hapa makusudio lam yarith minhu almal, ilikuwa Suleiman sio kumrithi Daudi mali, wa innama yarithu an-nubuwa, isipokuwa alikuwa ni mwenye kumrithi utume, wal hikma na hikma, wal ilm na elimu. Hii inaonyesha wazi ya kwamba Suleiman alimrithi Daudi utume pamoja na hikma pamoja na elimu. Na hoja ni kwa nini tunasema namna hii? Kwa sababu Daudi alikuwa na wake, alikuwa na watoto, lakini hawakutajwa katika aya hii. Ametajwa Suleiman peke yake, na ametajwa Suleiman kwa sababu alikuwa naye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko watoto wale wengine. Ndugu zangu, Qur'ani pia inatuambia wa idha qultum fa'dilu, mnaposema fanyeni uadilifu. Kama wote wamefanya makosa, semeni wote wamefanya makosa, lakini kisheria hawajafanya makosa. Hawa walikuwa wanafahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi kongamano la mitume haturithiwi, na ndio maana Ali bin Abi Talib hiyo mali akaiacha kama ilivyo. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, kwa kiasi hiki na muda huu tulioutumia kusikiliza haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Allah asitunyime malipo yake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.